Ndugu waandishi, tumewaita tunataka kuzungumza nanyi mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhusu mustakabali wa elimu nchini, lakini jambo la pili ni waraka waliotoa viongozi wa dini. Kwenye hili la mustakabali wa elimu nchini, pia tutaelezea kidogo kuhusu mustakabali wa hali ya vijana hasa kwenye eneo la usalama. Ndugu waandishi, mnamo tarehe 23 Machi 2018, Kaimu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia alitoa taarifa ya wizara kuhusu mwongozo wa udahili wa wanafunzi wa kidato cha tano. Mwongozo huo ni kwa shule za serikali na shule binafsi. Katika mwongozo huo wa kaimu katibu aliainisha vigezo kadhaa ikiwemo cha ukomo wa umri wa kudahiliwa iwe ni miaka 20. Lakini ilipofika tarehe 23 Machi, kaimu katibu akatoa marekebisho ya vigezo vya udahili kwa mwaka 2018. Safari hii akaongeza kigezo cha umri kiwe miaka 25. Katika taarifa zake zote mbili za tarehe 20 na tarehe 23, hakuna mahali ambapo ameeleza kwamba kuna tafiti yoyote labda imefanywa na wizara ambayo inaonyesha kwamba kwa nini vigezo hivi viwe hivi na hasa kwenye eneo la umri. Ndugu waandishi, Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alianzisha vita dhidi ya maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Lengo kubwa ni Tanganyika, lakini baadaye Tanzania itaweza kupigana na maadui hao watatu kwa mafanikio ili iweze kuwa ni kisio cha maendeleo na maisha ya mazuri kwa ajili ya watu wake. Lakini tangu tumepata uhuru miaka 57 sasa na miaka 41 tangu serikali ya CCM iko madarakani, maadui hao watatu wameota mizizi. Na kitendo kilichofanywa cha kuweka kikomo cha umri kwenye udahili wa shule binafsi na shule za serikali kitapunguza wanafunzi wa elimu ya juu na kitaongeza umaskini katika maeneo mengi ya vijijini na mijini. Hivyo Ngome ya Vijana tumemtaka waziri wa elimu, sayansi na teknolojia kwanza kuondoa kigezo hiki cha umri kwa sababu kina kiuka katiba ya nchi kifungu cha 11 namba 1 na namba 2 namba 3. Lakini pia waondoe kifungu hichi kwa sababu hakuna tafiti yoyote ambayo wizara imewafanya ili waweze kuweka kiwango hiki cha umri. Kwa hiyo kama hawana tafiti basi waondoe hii limit ya umri. Lakini pia athari ambazo zitapatikana kwa watu kushindwa kupata elimu. Kuna watu wanashindwa kupata elimu kwa sababu ya ama maradhi, ama walicheleweshwa kuanza shule, au ama umaskini kwa maeneo mengi ya mijini na vijijini. Kwa hiyo kuwawekea kikwazo hiki cha umri unawanyima watu wengi fursa ya kupata elimu. Kwa hiyo tumemtaka waziri aondoe kigezo hiki kwenye vigezo vya udahili wa mwaka 2018 vya kidato cha tano. Lakini pia ndugu waandishi, nataka kuzungumza na nyinyi kuhusu mustakabali wa vijana hasa kwenye eneo la usalama. Jana tumepokea taarifa ya kifo cha kijana Mbeya Alan Mapunda, ambaye pamekuwa na taarifa mbili, moja inasema amekufa mikononi mwa polisi, nyingine inasema amefia hospitali. Kwa miezi miwili wa Februari na Machi, Alan Mapunda anakuwa ni kijana wa tatu kufariki, ambapo wa kwanza anakuwa ni Daniel Antoni, wa pili ni Akwilina Akwilini, mwanafunzi wa chuo cha NIT. Sasa tunaitaka serikali kuunda tume ya kijaji kuchunguza vifo hivi vya vijana hawa watatu ili kuweza kudhibiti, lakini pia haki iweze kutendeka na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa wahusika. Na la pili, tunawataka vijana nchi nzima wasirudi nyuma katika kudai haki zao mbalimbali zikiwemo za ajira na elimu bora. Ndugu waandishi, pia tumewaita tuzungumze na nyinyi kuhusu waraka wa viongozi wa dini, hususan waraka wa viongozi wa KKKT. Ngome ya Vijana inawapongeza maaskofu kutimiza wajibu wao kwa kushauri na kutahadharisha pale ambapo wameona mambo pengine hayaendi sawa. Tunakubaliana sote kuwa kwa kipindi hiki kumekuwa na matukio mengi ya watu kutekwa na kupotezwa, na vitendo hivi vimeshamiri sana kwa siku za karibuni. Hivyo ushauri wao na maoni ya maaskofu yanapaswa kuchukuliwa kwa uzito wa hali ya juu. Maaskofu wamezungumzia kuhusu uhuru wa kutoa maoni, mauaji ya watu, katiba mpya, uchumi, ajira kwa vijana na mengineyo. Mambo ambayo wameyazungumza maaskofu kwa kina ni muhimu kwa Kwa Watanzania wote bila kujali tofauti zetu za kiitikadi, kisiasa, kidini wala kikabila. Tunawataka viongozi wengine wa dini, mashehe na viongozi wa dini wa Kikristo wa madhehebu mengine, nao kutoa waraka au kutoa misimamo yao kuhusu haya ambayo yanaendelea kwa sasa nchini kwenye maeneo ambayo maaskofu wameyagusia, kama ambavyo maaskofu walivyokuwa wameelezea, na wao watoe uoni wao. Lakini pia tunataka serikali ichukulie kwa uzito tamko hili la viongozi wa dini na kuwapuuza wale wote wanaolifungamanisha tamko hili na siasa. Mwisho, ndugu waandishi wa habari, mmoja wa viongozi wetu wa Ngome ya Vijana jana alifanya mkutano na waandishi wa habari akizungumzia kuhusu waraka wa maaskofu. Kiongozi wetu huyu yeye ni mkurugenzi wa utafiti wa NGO inaitwa Warami. Kwa aliyoyazungumza jana yapo kinyume na msimamo wa chama na msimamo wa Ngome, lakini pia yanakiuka misingi yetu ya chama. Hata presi ambayo Ngome ilifanya baada ya kifo cha Akwilina hapa inakwenda kinyume kabisa na ambacho amekizungumza mwenzetu siku ya jana. Hivyo jana Ngome ilichukua hatua ya kumsimamisha nafasi yake ya uongozi ndani ya Ngome, na leo asubuhi tawi lake la makao makuu limemvua wanachama wa ACT Wazalendo. Ndugu waandishi, ni hayo tu tutaka tuwafahamishe, na ndugu yetu huyu aliovuliwa wanachama na nafasi ya kukata rufaa kwenye kamati ya maadili ya chama, swala lake linaweza kwenda kujadiliwa huko. Asanteni kwa kutusikiliza. Kama kuna swali, Philip Mwakibinga.